Brother JULLY TAX, karibu sana my brother.
Asante sana.
You good?
Asante Kristo.
Bwana, watu wanajua kwamba JULLY TAX anaishi Mwanza Mwanza tu huko huko Dar huko, hatuwezi kumuona Jully. Kwa nini Jully? Lakini kumbe upo Dar bwana. Karibu sana kwenye Spotlight brother.
Asante sana.
Naam.
Nipo Dar kama niko Mwanza na nikiwa Mwanza kama nipo Dar, kwa sababu Mwanza ndio nimepatengeneza kama nyumbani.
Aha. Kama upo Dar. Okay. Ndio.
Ingawa ni na asili mbili, na babangu anatoka Kigoma, mama anatoka Mwanza, lakini Mwanza ndo tuseme nimepapenda na ninapaona kama ndo nyumbani, kwa sababu Mwanza ndo pamenitoa kuwa kama JULLY TAX.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo mimi nawakilisha Mwanza asilimia kubwa. Yes.
Wakati Saladini, movie ya Saladini anatoka, wengi huenda leo wanaangalia hapa Spotlight walikuwa wadogo sana.
Yes, ni kweli.
Na tunakumbuka mule sterling wetu alikuwepo mwanadada mwenyewe Saladini pamoja na mtu mzima leo ambaye tuko naye hapa JULLY TAX.
Yes, ni kweli.
Hivi kwa mtu ambaye afahamu, akisikia neno JULLY TAX anajiuliza ili JULLY TAX kuna relation yoyote hapa na kuhusiana na mambo ya taxi au ilikuwaje mpaka Jully likajulikana ili jina la JULLY TAX kwa yule kijana ambaye anajua tu analisikiaga JULLY TAX kwenye Saladini lakini hajui hili JULLY TAX lilikujaje.
Ni kweli. JULLY TAX ni jina nilipata bado niko mtoto mdogo, kuanzia umri wa miaka 5 ndio nilipata jina la JULLY TAX kutokana na zile shule za zamani.
Okay.
Unajua zamani tulikuwa kuna zile hizi sasa hivi tunasema English media, kulikuwa kuna zile shule za cheki, tunaita shule za vidudu.
Za vidudu chekechea, nursery school.
Na tulikuwa tunaita nasa, tulikuwa tunasema shule za vidudu.
Za vidudu.
Huyu anaenda kusoma vidudu. Yaani watoto wadogo wanasema anaenda kusoma vidudu.
Vidudu, ndio.
Baadaye viongozi wakaja wakasema hivi vidudu tuue kwa sababu kama vinatuzalilisha.
Ndio.
Ikaja kauliwa. Kwa maana hiyo JULLY TAX ilikuja, mimi naitwa Mfaume Abdul Hassan.
Okay.
Sasa nilipoenda kusoma nje ya nchi hii bado niko mdogo kwa sababu baba yangu alikuwa anafanya kazi ubalozini.
Okay.
Kwa hiyo tuliishi kwa muda mrefu utotoni Ivory Coast.
Okay.
Sasa kule nikawa nasoma shule ya mission. Ile shule ya mission ukiandika jina la Mfaume hausomi kwa sababu ilikuwa ina udini ndani yake.
Okay.
Kwa hiyo inabidi nikatafutiwa jina la Jully. Sasa nilivyokwenda wakati nasoma shuleni, mimi nilikuwa sipendi sana kupanda gari ya shule.
School bus.
Yes, mimi nilikuwa napenda kupanda sana taxi.
Aha.
Kuna mwanadada mmoja ambaye anatoka Spain, anaitwa Vanessa Paradise. Ni mwanamuziki mkubwa sana. Sasa hivi amezeeka kidogo. Ndio alipiga nyimbo Jully Taxi Sitaki. Vanessa Paradise mimi nilisoma naye tukiwa watoto wadogo wote na Vanessa Paradise.
Acha bwana.
Sasa mimi nilikuwa nikitoka nikienda shuleni lazima nisubiri kwanza barabarani taxi ipite. Unajua taxi za zamani zilikuwa juu unaona taa inawaka afu ndio imeandikwa maandishi taxi.
Taxi.
Sasa mimi paka nione vile afu ndio naingia naenda shuleni. Kwa hiyo sasa shuleni walimu wakawa wananitania, kwa hiyo hapa hataki kupanda gari kwa nini? Nikaanza kuwa natukanwa, kwa nini hupendi kupanda gari na pamoja na wenzio? Mimi nasema hapana, nasubiri taxi. Vanessa ile ikawa inamuuma sana mimi ninapokuwa nagombea, sababu Vanessa alikuwa kama rafiki yangu sana wa karibu. Sasa tayari akawa anasema, JULLY TAXI, où vas-tu? Wanaongea lugha ya Kifaransa.
Okay.
Nasema où vas-tu? Anasema, oh, je vais à l'école. Na maana twende wote shuleni.
Ndio.
Vanessa anakataa kupanda gari ya mimi nang'ania taxi.
School bus.
Anafika shuleni anamwambia mwalimu, bana JULLY TAX, hataki 1 2 3. Nasema okay. Mimi napenda hivyo. Ndo ikawa JULLY TAXI, mimi nasema sitaki, jitari lambu avutia.
Kwa hiyo speaking about jina la JULLY TAX lilitokea baada ya Jully mwenyewe kugoma kupanda school bus kwenda shule, anatumia usafiri wa taxi.
Yes. Basi ndio ikaja jina la JULLY TAX.
JULLY TAX. Bwana, story yake imenifurahisha kidogo, huenda watu walikuwa hawaijui.
Yes.
By the way, movie ya Saladini ni movie ambayo ilipata mafanikio sana kwa ukubwa wake sana. Natamani kujua mafanikio ambayo wewe uliyapata labda kutokana na mauzo au tukiachana na huo maarufu ambao uliopata, au ni vitu gani ambavyo unasema kabisa bila ile movie mimi leo bwana singekuwa namiliki kitu hichi au kitu hichi, ambavyo sasa hivi unaweza ukaona wasanii wadogo tu kupitia YouTube huku kwa muda fulani katoa viclip series zake, mara kanunua gari.
Yes.
Msanii tumemwona sijui kwenye series za kina Lamata mara za kina nani, hii siku mbili naye kanunua gari.
Yes.
Kuachana na hivyo kuna wasanii wa kike Pia wanajenga mijengo mikubwa sana.
Mikubwa sana.
Mpaka watu wakawa wanajiuliza, kwani wasanii wa zamani wa waigizaji walikuwa wanafanya nini? Mbona mafanikio hawana, yaani tofauti na wa sasa hivi.
Nilikuwa nafanya nini? Safi.
Natamani kujua movie ya Saradini ilikuletea mafanikio gani hasa wewe kwenye maisha yako?
Ni kweli kwa sababu kizazi cha sasa kwanza kinashindwa kuelewa. Katika kipindi kile wasanii wa zamani walipata pesa na tulipata pesa.
Mlipata pesa kweli?
Nikisema msanii wa kwanza wa Bongo Movie kumiliki gari yake nilikuwa ni mimi. Msanii wa kwanza wa Bongo Movie kumiliki gari yake nilikuwa ni mimi.
Ndio. Ilikuwa gari aina gani hiyo?
Nilimiliki gari ya taksi na nikampa kakangu ndo akawa anaendesha Mwanza.
Okay.
Lakini mimi nikawa siendeshi. Labda nichukue nipeleke sehemu fulani na nini na nini. Kipindi hicho mimi hata kuendesha gari nilikuwa sijui. Lakini nikanunua gari.
Ulinunua kwa shilingi ngapi ilikuwa thamani yake?
Kipindi hicho ile taksi nilinunua kwa milioni 7.
Okay.
Nilinunua kwa Muhindi. Yes. Alafu kwa nini nimesema msanii wa kwanza kununua gari ilikuwa ni mimi? Wasanii wengi walipoingia kwenye Bongo Movie walikuwa na magari ya kupewa, sio kununua, kwamba anaendesha afu siku siku ambia hii chukua tu kama la kwako. Kwa sababu nikisema hivyo, wasanii wengi wa Bongo Movie wameingia kwenye movie, mimi nimeshafanya movie.
Okay.
Kwa hiyo katika wasanii walitengeneza movie Tanzania, watatu wa kwanza mimi nikiwemo, akiwepo Musa Banzi, akiwepo alitengeneza shamba kubwa anaitwa Jimmy Mponda, ambaye ndio akina J Plus yao.
Ndio. Ndio. Ndio, J plus, yes.
Umeona? Kabla hajaja hata Misukosuko, kuna picha ilikuwa inaitwa Shamba Kubwa.
Okay.
Hiyo ndio picha ya kwanza pendwa Tanzania ambayo ilianza kuingia, Shamba Kubwa. Ikawa inauzwa door to door bila kwa Wahindi, yani mtu anauza door to door, akafika mpaka Mwanza na mimi nikawa nateza movie zangu, akanishauri Bill tuanze kuuza wote wawili. Kwa hiyo tukaanza kuuza, tunatembeza kazi kabla vituo vya TV havijaanza. Ushanifahamu? Ndio baadaye kuja kurudi hivi sasa ndio tukaanza kutoa sa movie ambayo tukaanza kuwapa sa Wahindi ambaye ndio GMC.
Okay.
Ndio baadaye wengine akina Kanumba wao walivyoingia walikuwa wanaruka kwenye TV michezo ile ya kuigiza, sio filamu.
Ndio.
Sio filamu.
Kaole huko.
Yes. Baada ya kuona sasa filamu zinalipa, baada ya kuona sisi tumeshatoa filamu, ndio na wao wakaja sasa kwenye filamu. Sijui umenielewa? Na kabla kina Kanumba alikuwa kina Bishanga huko nyuma kwenye TV na wao. Umeelewa vizuri? Wakati kina Bishanga wanafanya vizuri, ndio wao sasa kundi la Kaole na Nyeli likaingia. Japo lilikuwepo lakini lilikuwa halina mchezo kwenye TV.
Okay.
Lilikuwa tunacheza tu ngoma tu Kaole kipindi hicho.
Okay.
Sisi tayari tukaanza kwenye TV. Ila TV niliyoanza nayo mimi ilikuwa TV ambayo iko Mwanza. Kipindi hicho dai ilikuwa ifiki.
Okay.
Ilikuwa ni Mwanza peke yake, ndio baadaye sasa ikafika na huku sasa. Umeshanielewa vizuri? Kwa maana hiyo sasa ndio kipindi hicho na Kenya wanatoa picha inaitwa Tausi.
Tausi wangu hapa.
Inaonekana kwenye TV. Kwa maana hiyo sasa nikisema kwa mafanikio nilianza kuyapata huko nyuma. Ndio baadaye nikaanza kununua na gari zingine, nikafikisha mpaka gari 6.
Okay.
Na wakati Saladini sasa inaingia sokoni pia nikaendelea kupata mafanikio mengine, nikawa nimejenga. Unajua tulikuwa tunajenga pia na kuuza. Unaweza kununua gari miezi mitatu umeuza. Sasa tulikuwa tuko hivyo. Kuna kipindi mimi nilikuwa nikinunua gari nataka ifanane kwanza na mimi kila kitu nikivaa chini mpaka juu.
Hapo unanikumbusha ngoma za Mr. Blue.
Yes.
Kiatu cha blue, gari la blue, nguo za blue.
Sasa wakati Mr. Blue anatoa ile ngoma, mimi tayari yani wanasema kama huyu mbona anamuiga Juli Taxi? Kwa watu wa kanda ya Ziwa, unajua tu mtu wa kanda ya Ziwa alikuwa afiki huko matangazo yake. Huyu mbona anamuiga Juli Taxi?
Okay. Kwa hiyo Mr. Blue wakati anatoa ngoma Blue Blue
Mimi tayari nimeshavaa mavazi.
yaani kuanzia gari unafanana nalo.
Kwa nini? Mr. Blue anatoka ngoma, anatoa ile ngoma, mimi nimeshafanya hip hop. Mimi sikuanzia kwenye filamu. Mimi nimeanzia kwenye muziki.
Ndio.
Mshanipata vizuri? Ila watu wamenitambua kwenye filamu.
Kwenye filamu.
Mimi nimeanza kucheza muziki Bongo Flava haijaingia. Ile muziki ya kanda kanda Bongo Mani, in the morning, in the morning. Umeelewa vizuri? Bongo Flava bado tunacheza hiyo muziki. Tunacheza, mimi nacheza muziki wa kizungu, hot funk, slow funk, tunashindanisha Tanzania, Bongo Flava bado. Natoka mshindi wa kwanza Mwanza, alafu nakuja Dar es Salaam tunashindana, mtu alitoka Arusha, akatoka Mbeya, akatoka wapi, tunachuana. Wanapatikana washindi hao watatu, mmoja wapo ndo anakwenda Kenya kwenda kushindana mashindano ya Afrika Mashariki na Kati, akaenda Black Moses. Tanzania mimi nilikuwa mshindi wa tatu upande wa hip hop.
Na upande wa break dancer is nadhani mshanielewa vizuri.
Unavunja vunja.
Tunavunja vunja sana nini na nini. Mimi nikawa mshindi wa tatu. Wa kwanza Black Moses, wa pili Asman Digadiga, wa tatu mimi. Wa nne Supangedere kutoka Morogoro. Wako wengi wengi.
Ndo wakati hapo sasa unafanya mziki na
Nafanya mziki. Baada ya kutoka sasa kwenye mziki wa kucheza ndio nikaja kwenye mziki wa kuimba.
okay.
Mziki wa kuimba Tanzania na Dar es Salaam anapatikana mwanamuziki mmoja anaitwa Seljabi. Anachukua ile miziki ya nje anaibadilisha nyimbo kwa Kiswahili. Kama zile nyimbo za Scube za nini na nini.
Nakufahamu.
Ruka kama ninja, tua kama nini, Airport, Seljabi. Bongo Flava bado ndo tunaanza hivyo. Tunaweka biti za nje. Na mimi nikatoa Mwanza albamu yangu. Umenipata vizuri? Tukauza door to door, baadaye pia ndo nikaja kuuza albamu kwa Muhindi, GMC. Sijatoa filamu ya Saladini. Mimi ndo mtu wa kwanza kandaziwa kutoa albamu ya muziki. Umenipata vizuri? Ndio baadaye zikaja sasa tunasikia za kina Dully Mwanasesele, zina nini zinaanza kuja sasa. Mimi nimeshafanya. Dully anakuja Mwanza kuja kufanya show yake ya kwanza. Mimi ndio nampokea Mwanza Hotel, tunafanya show wote. Show yake ya kwanza. Mimi natangulia mimi kuimba afu ndo baadaye anafuata yeye.
Ndio.
Wakati huo mimi nafanya hip hop. Pata vile baadaye nikaanza muziki ya kuimba.
Ambao moja ilikuwa inauzwa shilingi ngapi?
Alitoa yani tunagonga muhuri, wewe unatoa kopi anakupa hela. Na maana tayari kila kopi moja mnagawana pesa.
Okay.
Kwa mfano kwenye 5,000 wewe unachukua shilingi 2,000.
Yeye anachukua 3,000.
Yeye anachukua 3,000. Umeshanipata vizuri? Kwa hiyo tukagonga kopi. Kwa hiyo kopi za kwanza zikaisha, nikagonga tena kopi ya 30,000. Kwa hiyo picha ya Saladini ilinipa pesa nyingi sana isiyopungua kama milioni 80 hivi.
Mwaka gani hivi ile ilikuwa?
Picha ya Saladini imetoka mwaka 2002. Ndio imetoka picha ya Saladini.
Watoto 2000 tunaelewana sijui hapo.
Chozi la Urithi imetoka 2001.
Chozi la Ulisi ilikuwa 2001. Saladini yule mdada nguvu yule samaki mtu ile 2002.
2002.
Eh bwana.
Watu wengi walikuwa wako bado wanasoma, hata wewe bado uko shuleni sijui sasa.
Mimi nasoma bado kabisa hiyo.
Sasa Saladini kuna watu ambao wameiona 2002, kuna ambao wameona 2003, kuna ambao wameona 2004, wengine 2008. Watu walipishana pishana.
Ndio.
Mpaka sasa hivi ndio kuna wengine ndio wanaiona.
Ni movie ambayo best all the time. Mtu yote akiangalia anaipenda ile story, haifi.
Yes. Saladini inatoka South Africa, kuna picha ambayo ina hiti inaitwa Sarafina.
Sarafina.
Inahiti ni ya nyuma huko nyuma.
Lakini ndio muda ule ilikuwa.
Na muda huu na yenyewe sasa ndio ikawa ina hit za Tanzania. Kwa hiyo wanasema Sarafina na Saladini mbona kama wanafanana sana. Yaani vitu fulani wakawa kama vile wana complain watu. Saladini inatoka, kuna picha ya Nigeria na yenyewe tayari inachezwa inatisha tisha kama ya kwangu. Kwa maana hiyo ile picha ya Saladini mimi nilikuwa naitwa kama vile Mnigeria. Na baadaye wa South Africa, wa Nigeria wakienda kule wanasema hii Saladini ni ya kwetu. Mshanifahamu vizuri? Sasa mimi baadaye nikaitwa South Africa. Nilivyoenda kwenda kuchukua tuzo. Na picha wakawa wanaitaka ile, ilikuwa 2008 ndio ameniita, 2007 ndio mimi wameniita.
Mwaka gani hiyo?
Baada ya kuniita wakaniambia bana, hapa kuna ubishi kwanza, pia kuna tuzo yako. Kwamba wewe ni Mnigeria au Mtanzania ambao umechezea labda Tanzania na Nigeria. Nikasema mimi Mtanzania, mbona Nigeria hapo wakiujua wanasema kwamba wewe Mnigeria?
Nigeria, movie ya kwao.
Nikasema kwa nini wanasema Mtanzania hawezi kufanya namna hii, huyu ni Mnigeria na tunamfahamu. Yaani wakataja mpaka mitaa ambayo mimi naishi Nigeria. Nikasema hii mitaa mingine naifahamu, lakini nilienda nikiwa mtoto, sijaenda nikiwa hivi. Mshanipata vizuri? Wakaniambia
Hapo samani kidogo. Kibongobongo au kitanzania Tanzania, msanii ambaye alikuwa anakusumbua wewe kwenye game ambaye alikuwa kama compete yako ambayo tulikuwa tunamwekaga Ray na Kanumba. Hawa kweli hawa watani wa jadi, yani kama sasa hivi Diamond na Alikiba.
Na Alikiba. Yes.
Kipindiko Juli Taxi na Saladini ile kibongobongo inamaanisha ulikuwa hauna mpinzani wewe mpaka unaenda South unachukua matuzo. Eh?
Mpinzani ilikuwa naye.
Nani?
Mpinzani huku nyuma alikuwa ni Musa Banzi.
Musa Banzi.
Alikuja akatengeneza Shumileta.
Ah. Sawa. Alikupoteza lakini.
Akonipoteza.
Shumileta.
Akonipoteza.
Hatukusahau Saladini pale.
Kwa sababu gani? Ilikuja kwa ushindani mkubwa.
Ndio.
Wakati anatoa tu Shumileta, mimi nikapiga Saladini namba 2. Nilikuwa natoka kwanza namba 1.
Bwana.
Nikapiga Saladini namba 2 afu nikamzimisha. Kwa nini nilimzimisha? Kwa sababu yeye alitoa Shumileta kwa kasi ya kupitia mimi. Kwa sababu Shumileta story ilikuwa inatoka Mwanza. Shumileta ni jina la Kihaya kule. Na ile Shumileta mimi ndio nilikuwa nimeandaa kama story. Kuna wasanii walitoka kwa Juli Taxi wakaenda Dar wakawa na Musa Banzi mezani. Ndio ikaja kafanyika Shumileta. Kama kuja kunikandamiza mimi, sio kama umenipata vizuri.
Kwa hiyo idea kubwa zilitoka kwao. Kwa hiyo Musa Banzi akaja akaambiwa na Mwananchi, yeye alitoa GM, mimi nilikuwa natoa GMC, yeye anatoa kampuni ya Mwananchi. Akaambiwa hivi bana, kuna Msukuma na huyu Msukuma utamweza? Kama mimi namuweza. Ndio akaja na picha sasa ya Shumileta. Sio umenipata? Wakati Musa Banzi alikuwa na zile picha za kina Mateso nini na nini zile wanacheza kina Ria Mahali.
Ndio.
Sasa akabidi akapiga Shumileta. Akapiga Shumileta akaja akapiga na Isiuka.
Shuka.
Sio kama umenipata vizuri.
Hizo zote nazo zimekuchanganya lakini akili.
Na mimi okay ni sawa, na mimi nikapiga Mtemi. Sio umeelewa vizuri?
Napenda ulikuwa unapiga back to back, unawasoma, unawajibu, wanakujibu.
Na wasoma na wajibu. Kwa hiyo tukaanza kushindana mimi na Musa Banzi.
Ndio.
Kwa hiyo akawa mpinzani. Ndio siku moja alipokuja mwanadada mmoja, mkaguzi wa filamu anaitwa Claudia, ule mzungu.
Ndio.
Alikuja Tanzania akaita mpaka na Spetaro ni kipicha fulani hivi. Alikuja akatukutanisha mimi na Musa Banzi. Akasema nyie mbona kama vile mnafanana idea. Ndio akatujengea sasa urafiki. Alikuwa mzungu, ndio tukakaa pamoja na Musa Banzi tukaanza kuwa kila mtu anaongea kwake sasa. Kwa hiyo kama vile tukajenga sasa urafiki mpaka leo mimi na yeye ni marafiki. Kwa sababu ni wakongwe alafu ni marafiki kwenye kazi. Kwa maana hiyo sasa kupitia Magic Africa ndio nikatangazwa Mtanzania wa kwanza kuchukua tuzo Magic Africa.
Okay.
Sijui umenipata vizuri kupitia picha ya Saladini. Ndio sasa hivi ndio imekuja imekuwa DSTV. Hakuna Magic Africa tena. Sijui
Ndio. Wakati Kanumba anaenda Kongo anapokelewa kwa ukubwa sana. Wewe ulikuwa ushaenda huko kitambo.
Nimeshaenda mara tatu.
Watu walishangaa sana wakasema, da, Kanumba alikuwa mtu mkubwa, ametupelekea, ametutangazia nchi yetu vizuri.
Yes. Kwa nini unajua? Mwanadada, yes.
Kwa nini kwa Jully Tax ilikuwa ichukuliwi hivi?
Kumbuka kwanza Kanumba anaenda Kongo, Saladini imeshatamba sana.
Ndio.
Na watu kama vile wanataka kuisahau lakini hawajaisahau. Ndio Kanumba anaenda. Mimi nimeenda mara ya mwisho 2008. Yeye ameenda 2010 ndio anakuja narudi Tanzania, baadaye anakuja nafariki. Nisikie vizuri. Mimi nimekwenda kule, sawa, hawajui wakina Kanumba. Na naenda mara ya pili ndio wanawajua. Mara ya pili ndio wanawajua. Mimi ndio narudi hapa namuonesha steps kwamba ukiwapeleka na hawa wanaweza wakafanya vizuri. Sasa hivi na wao majina yao yameanza kufika. Namueleza steps tena steps, namuonesha ziara yangu kwamba angalia ziara yangu hii hapa. Unanipata vizuri? Ndio akawapeleka. Kwa hiyo zile connection nzima za wao kwenda kule ni mimi.
Sawa.
Sasa unajua mimi nilikuwa niko Mwanza. Hawawezi kuniongelea kama Jully katupa connection. Sio kama unaelewa vizuri. Wanaiminya ile kwamba wanajitangaza wao, lakini connection nyingi nilizitoa ni mimi. Sio kama unaelewa ninachokisema lakini. Kwa hiyo maana kipindi kile kwa kuwa wao huko walikuwa na vyombo vya habari, wana kila kitu, wataelezewa wao. Zamaradi alivyokuja Mwanza ndio nikampa material, sababu mimi nilikuwa nikienda na rekodi. Akaona kwamba Jully kuna 2004 kaenda Kongo, 2005 wanaongea wa Kongo wenyewe, akasema kumbe Jully ndio wa kwanza. 2007 ndio akaja akaitangaza sasa Zamaradi, kumbe mtu wa kwanza kwenda Kongo ni Jully Tax. Alitangaza hiyo Zamaradi, sio akina Kanumba. Ndio ubishi sasa ukaanza, nikagundua na wenyewe akagundua hichi kitu ameambiwa. Kanumba baadaye mimi nikuja nikaongea naye kwa sababu tayari mdogo wangu yule.
Ndio.
Nikamwambia umefanya interview wewe, hujai kuniongelea mimi kama nimetoa support. My bro, unajua kwenye sanaa kila mtu anajiangalia, anaangalia ugali wake. Nikamwambia hilo haina shida. Nikatulia. Lakini mtu wa connection ni mimi.
Sawa.
Kanumba anarekodi picha ya mapacha, wananiuliza mimi, Jully mapacha umetengenezaje kwenye Saladini? Mimi ndo Mtanzania hajajua kucheza mapacha. Mtanzania hajajua jini kupotea. Wananiuliza mimi. Lakini wao interview zao hawasemi kama Jully Tax ametusaidia pakubwa.
Hivi hapo hapo ni wasanii wangapi ambao Jully amewasaidia ambao wamekuwa wakubwa kabisa? Kwa mimi naweza nikasema H Baba alikuwa mmoja wapo
Ni wengi wana, yani zaidi ya,
ambao hawakupi heshima yako kwa wewe unavyoona, au hata kurudisha zile fadhila.
yes. Nataka nikwambie ni zaidi ya 200.
Mimi naomba unitajie hata 10 tu ambao mimi huenda nawajua, hata watazamaji pia.
Nikutajie mwingine. Unamwona Shelo Millionaire?
Sharo Millionaire.
Shelo Millionaire amepata mpaka ustaa, karibia anataka kufa.
Ndio.
Ndio anasema Jully nani H Baba kanipa support kubwa sana kwenye tasnia yangu kupitia Jully Tax.
Ndio.
Anaujiwa sasa na kina Salama, ndio anasema karibia anataka kufa. Kuna ustaa wote hakuwahi kusema kama Jully Tax ana support yake.
Ulimsaidia ngo gani marehemu Sharo Millionaire?
Unaona style ya Shelo Millionaire? Ndio style aliyekuwa anacheza H Baba alafu akaiacha.
Ile kamata mwezi man.
Hiyo style. Sasa Shelo Millionaire anakuja kutafuta mziki.
Sio kuja kuigiza. Anafikia kwa Ichibaba. Na mimi namkuta anakaa kwa Ichibaba, kijito nyama.
Acha bwana.
Kijito nyama.
Nyama.
Ichibaba anamtuma Shalomelionea, bana, mletee maji ya kuoga, ticha chukua maji pale mweke bafuni. Shalomelionea anafuata maji. Ananambia Shalo, na mimi nitakuja kuwa kama Eriki. Nitakuja kuwa kama Eriki.
Eric.
Nikamwambia utakuja kuwa zaidi ya Eriki, Shalo Milionea.
Okay.
Sio, umenielewa vizuri? Akaanza sasa kuwa anatembea na Eriki kila sehemu sasa ndo na kina Kitale wakaja wakamuona sasa. Lakini staili nilimpa mimi ilikuwa staili ya Ichibaba, namwambia che fanya mazoezi hii. Anakaa kwenye feni kila wakati anafanya mazoezi ya staili.
Okay.
Kwa hiyo watu wamekuja kumtambua Shalo Milionea, lakini hakuwahi kusema.
Ndio.
Lakini dakika za mwishoni ndio interview akaja akaongea. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo nimekwambia ni wasanii wengi hawasemi. Unamwona Eriki alisema ndio. Eriki mimi ule hivyo hivyo.
Eh.
Mimi nimemchukua hana nywele kichwani. Yeye anapenda kunyoa kipara tu. Namwambia hivi, bila kuwa na nywele hujarekodi. Kwa hiyo nikaanza kumfundisha mazoezi. Nampa zoezi kila siku kila siku kila siku, ndio hivyo hivyo, naomba angalia kama paka, fanya mazoezi fulani, mpaka tulijikuta Eriki ile staili yake walikuwa watu 10 wanifanyia mazoezi. Akaja akashinda yeye. Nikamwambia sasa una rekodi na nywele zimekuwa ndefu.
Ndio.
Wakati ana nywele wanaambia Juli Taxi anakufanya kama vile msukule wake. Naambia mwanangu kinyoa nywele urekodi. Anatoka analia sana. Eriki amekufa anazipenda nywele zake.
Acha.
Umenipata vizuri? Kwa hiyo mimi ndo nimemtengeneza vile.
Sawa. Juli, mimi kwa nimekukatisha hapo, lakini natamani leo ile Tanzania sijui tuliongelee kwenye engo gani, kwa sababu ushaliongelea sana, lakini watu inapofikia hiyo story wanasemaga hapana, Juli hapa bado, yani watu hawaamini. Undugu wako wewe kweli na Tupac wewe ndugu yetu wewe. Unajua sijui ni kwa nini watu wanakuwa wanashindwa kuirelate hii scenario. Lakini kwa story zako hapo umeniambia baba yako alikuwa ni balozi, ushaenda huko nchi za Ivory Coast. Kuna kitu kama mwenyewe nakaweza kukifeel hapa. Leo unaweza kuongea lugha gani ambayo itakuwa ni fupi ambapo mtu anaweza akafanya hata uchunguzi wake binafsi ili jambo tuweze kulielewa vizuri. Watu wengi wanaona kama Juli anatafutaga kiki.
Unajua kuna kitu kwanza nimesema katika interview kama mbili hivi za mwishoni mwishoni kabla sijafanya interview. Nilisema kwamba kuna kitu nikisema Snoop Dogg Dogg ataongea kitu. Mwanamuziki kutoka Marekani Snoop ataongea kitu.
Snoop.
Kuna kitu mimi nikisema sasa ataongea kitu.
Hicho kitu kikisema kwa engo gani unamaanisha?
Ukiongea na Fid Q, namtaja hapa Fid Q.
Ndio.
Fid Q aliniambia brother, naomba usisemi. Hivi ninavyoongea Fid Q ananisikia. Ananiambia brother, naomba usisemi. Mimi na Snoop tunawasiliana sana, vitu ambavyo mimi naifuatilia sana. Naomba wakati unapokuja kusema hicho kitu tutakuwa tumeshajipanga kwa staili fulani. Lakini Fid Q anakijua na akasema na mimi sisemi. Ninakuomba usisemi. Hata na kuoji nani, tupange kwanza mikakati. Acha watu waendelee kubisha na watu wataendelea kukutukana, lakini my brother, mimi naelewa kila kitu.
Kwa hiyo Snoop anagundua, anakujua Juli Taxi kwamba wewe ni ndugu yake na rafiki yake yeye aliyokuwa tu.
Unasikia sasa kitu ambacho mimi nimesema. Nimekwambia Fid Q ukimuuliza atakujibu kwanza, atakwambia huenda akakwambia kitu atasema vipi? Kwa sababu Fid Q alinioji maswali mengi. Na Fid Q mimi namfahamu vizuri, bado yuko mdogo mpaka anakuwa. Umeshanipata vizuri?
Ndio. Fid Q anataka collab nini hapo na Snoop baada ya kujua kwamba una mawasiliano naye?
Fid Q ana connection kubwa sana. Fid Q si mdharau. Na Watanzania wengi hawajui. Wanaweza kumuona Fid Q na AY kama AY iko juu ya nani? Ya Fid Q. AY iko chini ya Fid Q.
Kwa utajiri,
Kwa vitu ambavyo anavifahamu Fid Q, kwa ufahamu.
kwa ufahamu.
AY sio utajiri wa mziki. AY ni utajiri wa asili. Mimi nafahamu. AY sio pesa ya mziki. Watanzania wengi sana walikaa wakajua kama AY kaenda mbele kimziki, kaenda nje kwa sababu ya nini? Kwamba yeye mziki kaujua sana. AY ni family. Family ndio imembeba AY, familia yake.
Fid Q?
Fid Q yeye kama yeye, japokuwa familia yake sijui umeelewa vizuri, haina uwezo kama AY.
Ndio.
AY baada ya kugundua familia yake AY ana matabaka mawili.
Okay.
Ana matabaka ya Tanzania na Rwanda.
Katika wazazi wake mmoja Mtanzania, mmoja Mnyarwanda, na wale mmoja wapo ni tajiri sana. Na ndio maana AY watu tu AY anaenda sana mambele mambele. AY kolabu nyingi kazitafuta kutokana na pesa ya familia. Sio kama nitakuwa naeleweka vizuri. Sio pesa ya mziki kama ameichuma Tanzania. No. Nakataa kwa sababu mimi nafahamu, yani nafahamu ndani zaidi. Mimi nakwambia mimi nimetembea sana. Na pamoja na kutembea sana nikajua vitu vingi. Kwenye ustaa wangu wa mziki wa filamu nimetembea sana tena. Nikakaa mpaka na ndugu wa AY meza moja hivi. Sio kama umeelewa vizuri. Hata AY akisema na Jully Taxi anasema uongo, mimi nitamtajia. Mimi nitamtajia mpaka mtaa ambaye anatoka familia yake, mimi naitaja. Nitaitaja. Sio kama unaelewa. Akisema kwamba sasa anasema uongo, no. FDQ anajua vitu. Ndio maana nimesema kama hivi, FDQ ni swala la TUPAC kuhusu mimi, wakimuuliza atakwambia JULLY TAX kasema kweli. Na vile vile nikasema kwamba hivi, nisikie vizuri.
Sasa sawa Jully, wewe ndugu yako TUPAC.
Yes.
Hiyo kauli unayosema sisi tunaikubali. Hatupati sasa hapa ushahidi unaokamilisha hii story.
Ushahidi uko hivi. Ushahidi uko hivi. Nimekupa kwanza mfano kwamba huyu ni mwanamuziki FDQ.
Ndio. Amekwambia bwana usiliongee ili mpaka ulize mambo.
Na usiliongee hili neno kwanza mambo fulani. Unajua sanaa ina vitu fulani na maisha yana vitu fulani. Sisi tulishaumia. Unajua sisi hatukufaidika kitu kupitia TUPAC.
Okay.
Sio umenipata vizuri? Hatukufaidika kitu kupitia TUPAC kama familia.
Hapo mnaongea kama familia.
Lakini pia kidogo kidogo tumeanza kufaidika. Tumeanza
Hamjafaidika vipi wakati mpaka leo bado cheni zake anauziwa Drake, sijui
hatukufaidika kitu. Nisikize vizuri. Ile cheni feki. Ile cheni kauzia Drake so original, ile ni feki.
original iko wapi?
Iko kwa JULLY TAX. Na hata Chibaba alivyohojiwa akasema cheni ile ipo kwa JULLY TAX, ni kweli.
Ndio.
Nilimuonyesha Chibaba akaiona, akamwambia cheni hii hapa. Nikamwambia twende Mwanza, akaiona.
Kwamba ni baadhi ya vitu unavyo ambavyo marehemu TUPAC alikuachia ndugu yako.
Sio kama kaniachia. Je, niliipataje? Hajaniachia. Haja niachia.
Hajakuachia.
Je, niliipataje?
Jully, hiyo siku TUPAC akisema useme tutaongea. Kwa kumalizia, hivi kauli ya Diamond imekukwaza kwa engo yoyote baada ya kuambia watu tufanye kazi, tuache malalamiko na vitu kama hivyo? Wewe ukiwa kama msanii pia ambaye ni wa muda kidogo kwenye game, imekukera kwa namna yoyote au na wewe umeipokea kwenye engo kwamba kweli tunahitaji kufanya kazi?
Nikwambie kitu. Mimi kwa Diamond hajanikera.
Ndio.
Kabisa hajanikera. Diamond ni msanii mkubwa Tanzania kwenye mziki na ataendelea mkubwa mpaka anakufa kwake.
Watu wameichukulia kwenye engo kwamba huenda Diamond amefanikiwa sasa hivi, sisi wa hali ya chini kwa maisha ndio tunahangaika kila siku, lakini bado mafanikio hatuyapati au tuna vitu kama anajisahau hivi.
Hapana. Ninasema nisikie vizuri. Nisikie vizuri. Upinzani kitu cha kawaida.
Ndio.
Mtu ambaye anamsema Diamond anakuwa juu Diamond ni nani? Ni Diamond amesaidia mziki wa Tanzania kusogeza mbele. Japo ulianza kwenye kama tumeanza sisi, wakaanza na wengine na wengine, lakini kausaidia mziki wa Tanzania. Na Diamond kaiteka mziki wa Afrika kwa sababu Diamond ana watu special. Kwanza ana watu watatu, alafu ana watu wengine watatu. Ana watu watatu ambao ni majini, ambao na mimi ninayo. Mimi nina majini. Diamond kanizidi watu watatu wengine. Kimziki pale kuna Fela, kuna Salam, kuna Babu Tale. Hawa ndio wenye mziki wa Tanzania.
Alafu umesema Diamond ana majini matatu ambayo wewe mwenyewe unayo.
Yes.
Hayo yanakuwa yanatumika kivipi?
Ukimponda Diamond tu kama ni mwanamuziki ufanikiwe. Yaani wewe ukimponda Diamond kama ni mwanamuziki ufanikiwe.
Wewe una ushahidi na msanii gani ambaye alishawahi kumponda Diamond?
Wengi na najua kwa sababu gani? Jina Diamond mimi nishai kumuita akaja. Yaani jini wa Diamond mimi nishai kumuita akaja.
Na ikawaje?
Sio nipata vizuri? Mimi na jini wangu ambaye nakutana naye mara kwa mara, unajua jini kutaka kumuona jini au kuitwa jini. JULLY TAX ameweza kuona kazi zangu sana, zile picha za kutisha zile, sawa.
Ndio.
Mimi nimezifanya zile, lakini pia kuna nguvu pembeni nilikuwa napata. Ndio maana Tanzania hakuna mtu ambaye kafanya kazi kama mimi. Wengi wakaanza program, JULLY TAX unatumia program gani? Kama unaelewa hicho kitu. Program gani? Nawaambia, mbona mnashangaa sana. Tutajie program, nawaambia hapana, nafanya mwenyewe. Wakagundua JULLY TAX basi atakuwa mchawi. Na nimeenda South Africa, mimi wamehisi mimi mchawi na nikafanya maajabu kwenye media.
Wewe ni mchawi kweli?
Sio mchawi. Mimi nimeishi na jini. Yaani mimi nilioa jini. Nilioa Jini nikaishi naye. Na yule jini akawa ananiletea vitu. Ndio maana kwamba Diamond naye ana jini. Mimi nilioa jini.
Juli, ulikutana na wapi na huyo jini?
Nielewe vizuri.
Na ilikuwaje ukaweza kuoana naye na akakupa vitu ukaweza kuishi naye?
Na ndio maana nimesema hivi.
Ilikuwaje hiyo story?
Kumbuka kipindi ambacho mimi nafanya filamu ya Saladini, program za editing Tanzania hakuna.
Okay.
Sasa angalia vile vitu vilivyotumika kwenye ile picha. Kwa hivyo nilikuwa nafanya live, vitu vingi nafanya live. Ina maana mimi nina uwezo mfano kuweka hivi mkono moto ukawaka juu. Umenipata vizuri? Nina uwezo kufanya hivi ardhi inapasuka. Huo uwezo ninao. Kutumia njia ambazo nazijua mimi. Mimi nimewafanya watu wengi wamefungua makanisa. Hilo nalokuambia ulijue. Nimewafanya watu wengi wamekuwa madokta kupitia mimi. Wamekuwa kwa hiyo nimewaelekeza ukifanya hivi hivi unakuwa mganga, ukifanya hivi hivi unapata jini, ukifanya hivi waumini wako wanakuamini.
Ndio.
Kuna wasanii wamechora picha ya Saladini watatu, mmoja ana kanisa Nigeria, mwingine ana kanisa Ulaya, mwingine ana kanisa Kongo. Yule alikuwa kama producer kwenye muziki wa Saladini yule, ule Master Z. Ana kanisa Kongo kubwa sana, lina gorofa 2. Mimi ndio nimempa njia kupitia vitu nilivyo navyo mimi.
Ambapo unasema majini hayo matatu uliokuwa na wewe na Diamond anayo.
Diamond anayo. Kwa hiyo Diamond, yes, Diamond, kwa nini nimesema hiyo point?
Na ulishawahi kuliita hata jini moja la Diamond.
Diamond haendi kwa mganga sasa hivi.
Ndio.
Diamond yeye anaambiwa bana, we tulia. Ndio anayemlinda wale watu. Na ukitaka kupata majini, kuna mti mmoja ambao unaitwa mti wa mbaazi. Mti wa mbaazi, ukienda ukakaa chini ya mbaazi pale chini pale, ukakaa hivi kama saa 6 hivi jua kali hivi, afu ukaanza kuomba. Bana, naomba kwanza unasoma dua kama ukiwa ni Muislamu, kama ukiwa ni Mkristo mwambie Muislamu akuombee, akusomee. Wale majini unafika unawaona. Unachagua jini mmoja alafu unamuomba, bana naomba uje unitembelee usiku. Akija usiku wa saa 8 ndio unamuomba mambo yako sasa. Usiku wa saa 8 ukiwa ndani utamwona jini anakuja. Unasoma ile dua ile, kul wallahu ahad Allahu a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim kul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tayari wale majini wanapenda Qur'ani, wanakusikiliza. Natokea mmoja unawaangalia afu unawaomba waje usiku wa saa 8. Diamond alishafanya hivyo. Kwa hiyo Diamond wale majini baada ya kumwijia tayari, alafu anaambiwa kitu kimoja katika masharti yake, asiwajibu watu chochote akimtukana. Sisi ndio tunakujibia. Diamond akapewa dua moja tu.
Aha.
Dua hii nataka mimi niwaambie mashabiki au wale wasanii ambao wanamponda Diamond. Hii dua nishaiongea na Chibaba tayari ameshaiomba hii dua, ameshaiomba miaka mingi sana, alafu akaanza kuipotezea. Ameomba dua hii: Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba unijalie yule ananiombea mabaya yamrudie mwenyewe, ananiombea mazuri basi naye muongezee neema. Kariri hicho kitu, ananiombea mabaya yamrudie.
Ya mrudie mwenyewe.
Kwa hiyo ukimwombea kibaya Diamond, wewe umeumia. Ukimwombea mazuri na umefanikiwa. Ndio maana kwa maana Chibaba baadaye akasema, akagundua, akanifuata, mwalimu vipi? Nikamwambia mwanangu, utaendelea kupotea kwa sababu wewe unaanza kumponda Diamond. Diamond H Baba alikuwa anamponda Diamond, lakini akikaa na mimi anasema mwalimu, nampenda kweli Diamond. Nampenda?
Kweli kabisa.
Alafu mbele za watu akaenda akamponda, nikamwambia acha hiyo tabia. Na ndio maana Chibaba akuzurika sana kwa sababu gani? Moyoni alikuwa anampenda, mdomoni anatamka tofauti.
Tofauti.
Chibaba akaenda kwa Diamond. Diamond nakukubali lele. Wakati akasema Chibaba kama sikapiga magoti, sio kafanya nini? Chibaba nyota ikarudi. Diamond akamwangalia alafu akacheka akasema mtu wangu. Kwenye show akaenda wakakumbatiana. Jini la Diamond likafurahi. Chibaba huyo. Chibaba sasa hivi ana nyumba 12 kaongeza baada ya kumkubali Diamond. Nyumba 12. Mbezi Beach hapa amejenga nyumba 7.
Exclusive hiyo. H Baba.
Baada ya kumkubali Diamond, hilo nalokuambia.
H Baba huyo.
Baada ya kumkubali H Baba. Wallahi ninakuwa pia kaongeza nyumba.
Da. Sawa.
Baada
Sasa Juli, wewe unawezaje kukuishi na hayo majini? Kwa mfano umeniambia kuna jini wewe umemuoa.
yes. Jini ni mwafu, baadaye tukatengana kidogo, lakini sasa hivi bado wananisaidia saidia kidogo.
Ngoja kwanza, kwamba wewe una ex jini.
Yes.
Ex wako ni jini.
Kabisa.
Kumbe unaweza kuwa na mahusiano na ex na jini mkaoana na mkaachana.
Nataka nikwambie hivi, baada ya interview Hapa nikimwita watu wataona kama vile labda tumeedit. Wewe tukae mimi na wewe afu nikwambie Juli niitie.
Mimi hapana.
Aje umsalimie. Jini yupo.
Hapana. Kameramani wangu anamhitaji. Mimi sitaki.
Unaona eh?
Mimi hivyo vitu hapana. Mimi
Unaona? Kwa sababu yeye sio jini mbaya. Ni jini ndio.
Hivi kuna majini wazuri?
Yes. Kuna majini wabaya na majini wazuri. Asilimia kubwa majini ni wazuri.
Acha bwana.
Mapepo ndio mabaya. Unajua watu wanaweka vitu tofauti. Kuna mapepo na majini.
Na majini. Alafu kuna majini wazuri na majini wabaya.
Kuna ins na majini. Sasa watu wakiona pepo wanasema ni jini. Wanashindwa kujua majini. Majini ni wazuri sana na majini ni marafiki wazuri sana.
Kwa hiyo sasa huyo ambaye ulikuwa umeoana naye mlikaa kwenye ndoa muda gani? Na ndoa ilikuwa Kiislamu au?
Niliza naye.
Ulizaa naye?
Nifungane ndoa ujinini. Mimi nimeingia ujinini na nikafunga ndoa.
Na umesema ulizaa naye ambaye nusu jini nusu mtu.
Na mtoto mmoja. Ukisema nusu jini unakosea. Huyo tayari ni binadamu sababu mbegu ni za kiume, japo anaishi ujinini, yeye anaishi ujinini. Na huwa anakuja.
Sasa mamake si jini?
Mama yake ni mbegu si za mwanaume. Yes, mtoto anaitwa bini fulani. Kwa hiyo ni mpenzi wangu.
Okay.
Umenipata vizuri? Ni mke wangu, lakini sasa hivi tulishatengana, lakini kuna vitu bado anakuja.
Na wakati upo kwenye ndoa ni vitu gani ambavyo ulikuwa huruhusiwi kuvifanya?
Kanisaidia sana katika wasanii waliopata.
Ambavyo labda vilileta matatizo mpaka mkaachana?
Kwanza mimi sijawahi kunywa kabisa pombe.
Okay.
Wala sijawahi kugusa pombe. Cha pili, sijawahi kuvuta sigara.
Okay.
Umenipata vizuri? Naye hapendi hivyo vitu kwa asilimia kubwa sana.
Yeah.
Havipendi. Alafu kingine hapendi sana umalaya. Anakuchagulia wanawake wako wana. Ukiona mimi nimedate na mwanamke, basi yeye pia naye pia akasema yule tembea naye.
Kwa hiyo ulikuwa naye kwenye ndoa wakati huo alikuwa anakuruhusu kuwa na wanawake wengine.
Nielewe vizuri, bado wakati tunakuja kuachana, anaambia angalia mwanamke wa kuja kuwa naye, kwa sababu nitaendelea kuwa rafiki yako kama tunaachana. Kwa hiyo mpaka sasa mimi si ukiniambia tunakunywa tu pombe, mimi na ndio safari yangu na yeye imeishia hapo hapo.
Na mtoto wako ambaye umezaa naye huyo jini ana miaka mingapi sasa?
Miaka yake haitaki kutajwa. Yes. Miaka jini atajwi miaka. Mungu ndo anajua peke yake miaka ya jini. Kwa hiyo jini hutakiwi kwa mtu ambaye jini ana miaka sio 20, 35, hapana. Labda ataamua tu mtu kuongea, jini atajwi miaka.
Kwa hiyo sasa kama ulivyoniambia mtoto wako siwezi kumuita nusu jini nusu binadamu kwa sababu ametoka kwenye mfumo wa binadamu. Kwa hiyo sasa mbona sasa hivi unaniambia tena jini hatajwi miaka? Inamaanisha mtoto wako yupo kwenye mfumo wa jini.
Sasa nikimtaja miaka nitakuwa nimemkosea kwa sababu kule anaenda anaishi na kwa anarudi. Kwa hiyo nitakuwa nimemkosea na nitakuwa hata baadaye ataniambia tu baba umenikosea.
Sawa. Kwa hiyo huyo akija kuwa mkubwa anakuwa hapo sasa unanichanganya, maswali yanakuja.
In short.
Yaani anakuwa ni kiumbe aina gani?
Anapokuja kwa mfano kama kawaida, unajua watu wanashindwa kuelewa.
Ni binadamu wa kawaida?
Kuna majini yale ambayo anapanda kichwani. Watu hapa wanachanganya majini. Na kuna jini ambaye tayari yeye ni binadamu kama wewe. Umeshanipata vizuri? Sasa yule wa kichwani ni mwingine na huyu anakuja kibinadamu ni mwingine. Na wala hawaishi sehemu moja. Wanaishi tofauti tofauti. Kuna jini ambaye anakaa kwenye samaki ambao anaishi kina kirefu sana. Anaitwa ule samaki anaitwa Mariana. Mariana ndio samaki ambaye anakaa kwenye kina kirefu sana bahari Atlantic chini ndio anakaa kule. Sasa wale majini wanaishi kule chini kabisa ya Mariana.
Okay.
Sasa wale majini wanapokuja huku kwetu, anaweza akaja kwenye umbile la kibinadamu, lakini huyo hawezi kukaa kichwani hata siku moja. Huyo wa kichwani ni mwingine. Kwa hiyo mimi na jini wa kichwani ambaye anasaidia labda kuona tena vitu vingine. Kwa mfano mimi nikaongelea matatizo yako wewe, nikakutaja nyota yako, nikataja vitu fulani. Mimi kazi nimeifanya sana, lakini nilikuwa nafanya kwa siri. Wananifuata tu watu, Juli tusaidie hichi, mimi nawasaidia watu kama 1 2 3. Ndio maana nimekwambia nimetoa waganga wengi, wamekuwa waganga. Nimewaelekeza njia za uganga, makanisa.
Na wengine wakakuwa makanisa.
Mimi ukiniambia kwamba hivi yule mtu dondoka chini, mtu anadondoka. Mimi nakwambia tu wewe nenda kasome Bible, uijue Bible vizuri.
Sawa. Juli, kwa kumalizia kabisa, tusiwache watazamaji hivi. Hivi duniani hapa kuna kweli samaki mtu, yaani huku chini samaki, juu huku binadamu, yaani kama vile alivyokuwa SARADINI huyu.
Yes.
Nguva, wenyewe wanasema samaki nguva.
Yes. Yes.
Samaki nguva ni samaki full yani samaki au yupo yule ambaye sisi tunamuona kama ni picha tunaona
Nataka niseme kitu kimoja. Kuna watu Waliingia paka kwenye mitandao wakakuta maandishi tofauti tofauti ya watu, kama hakuna samaki mtu. Wengine wanasema samaki mtu yupo. Samaki mtu yupo duniani.
Bahari gani ambayo inaweza nitoka?
Yes. Nataka niseme kitu kimoja. Mwenyezi Mungu usimchezee. Mwenyezi Mungu anasema hivi, kila unachokifikiria wewe basi kipo. Ya maana kila kitu, kama umesoma Bible vizuri, wanakuambia kila kitu Mungu alishamaliza. Hakuna kitu ambacho hakipo kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kipya. Wewe ukisema unatembea angani, Mungu alishasema. Sio umetengeneza sio TV, Mungu alisema. Hivi vyote alishavielezea kwenye Bible na kwenye Qur'ani.
Kwa hiyo nguvu ya samaki mtu yupo.
Wapo. Chochote unachokifikiria kwamba kipo, basi jua kwa kipo, kwa sababu Mungu alishaumba hivyo. Kama utakuwa umesoma Qur'ani utanielewa ninalosema, ukisoma Bible utanielewa ninachokisema. Ila kama hujasoma Bible, hujasoma Qur'ani, huwezi ukanielewa ninachokisema.
Sawa, kwa kumalizia, nini hasa tuambie sasa mashabiki zetu? Tunajua sasa hivi tuna Snake Girl ambayo ndio inasumbua sana, na tunajiuliza hivi kwa nini hapa Jully Tax lazima atakuletea kiumbe fulani cha kike chenye mto, yani chenye utofauti fulani. Mara kwanza nguvu alikuwa samaki, sasa hivi tunaona Snake Girl, snake mwenye mkia wake mrefu lakini huku juu ni binadamu.
Yes. Unaona kama anavyoenda kwenye nguvu kwenye samaki au nyoka mtu, nyoka mtu duniani wapo. Huku juu binadamu, chini nyoka. Kama nilivyosema kwenye samaki hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nimetengeneza snake girl, nyoka huyu nyoka mtu, huku juu binadamu, chini nyoka.
Nyoka.
Alafu kuna wakati anabadilika anakuwa na kichwa kama cha anaconda. Anaweza kameza mtu alafu baadaye akarudi. Ni picha ambayo inaiachia tarehe 17 mwezi huu. Kwenye akaunti ya Jully Tax, Jully Tax YouTube unaipata picha hiyo.
Okay, YouTube. Bwana, mimi na imani tutakuwa una enjoy sana, na leo Alhamis nimekukumbusha, yani nimekupa story ambazo za miaka hiyo. Yani 2002 ndo Saradini inatoka. Kipindi hiko ni bado sijui mambo ya Kanumba yale. Bado hakuna vurugu hizo. Mtu mzima alikuwa mjini, alikuwa anatuburudisha vizuri sana. Mpaka hii hapa 2025 tuko naye na anatuletea kitu kipya kinaenda kwa jina la Snake Girl. Kwa hiyo cha kufanya, pita pale YouTube, andika tu Jully Tax, then mambo mengine yote utaweza.
Jully Tax. Andika snake, utaona sasa unaandika snake girl inakuja.
Snake Girl inakuja pale.
Tarehe 17.
Umesema unaiachia lini? Tarehe 17 ya mwezi huu hapa wa 9. Kwanza leo bado siku 6 tu. Ndio tarehe 10.
Namba yangu pia.
Ya, poa. Tuambie pale tu namba zako za simu.
Okay, namba yangu ni 0715 31 92 27. 0715 31 92 27. Hiyo unapata kwa njia ya WhatsApp. Swali lolote niulize, swali lolote unataka wewe niulize.
Yaani ukianza kusema tena mbona huyu sasa samaki nyoka simuoni jamani.
Hata ukitaka uganga wewe nipigie tu simu, utakuwa mganga.
Yaani hata kutaka kufungua kanisa.
Wewe nipigie simu, nitakupa njia.
Hata kwa na yale kutaka kumuoa jini.
Wewe nipigie simu, nitakwambia.
Bwana, it's so special thanks kwake Jully Tax kwa kuweza kutubless katika Spotlight ya Alhamisi leo. Mimi naitwa Twitch, mpaka tomorrow tena Ijumaa, mida ndio ile ile ya kukutana hapa kuanzia 12 mpaka saa 1. Till next time, bye bye.
ST Bongo, nyumbani kwanza.